Poa vipi?
Amani ipo.
Alhamdulillah.
Wewe kwa jina unaitwa nani labda anayekutazama hivi sasa?
Kwa majina naitwa Alkaida Abbas Abdallah.
Nani?
Alkaida Abbas Abdallah.
Alkaida Abbas Abdallah.
Naam.
Wewe ni nguli mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Kabisa, ni sahihi kabisa, mwanachama hai.
Kwanza tuanze kwenye hili kwanza. Ulijisikiaje baada ya Ahmed Ally kukupost kwenye kurasa yake wa Instagram?
Kwanza nijisikia vizuri kwa sababu kazi tunayoifanya anaiona na sisi ndio wana hamasa ambao tunafanya kazi hile kuhakikisha kama vile ndugu zetu au mashabiki wenzetu au wanachama wenzetu kuhakikisha tunajaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bila hamasa, bila kufanya vile, watu sisi wa Tanzania ni tunakuwa tunafanyaje, ni wagumu kuja mpaka watu waingilie wapi, mitaani kwao, majumbani kwao, kuhakikisha kama vile wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ni yetu sisi ambao tunaifanya sisi ishinde, ni sisi ambao ni mashabiki. Hivyo kuna ulazimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunakuwa na timu karibu. Kwa hiyo halivyo ni posti ni furahi na ni jambo ambalo linaonekana. Yeah.
Ni jambo ambalo linaloonekana. Tuachane hapo. Leo mnaingia dimbani kucheza na HOROYA. Mchezo wenu wa kwanza mlifungwa kule Guinea goli moja. Mchezo wa leo wewe unautazama vipi labda? Unakupa taswira ipi?
Ni mchezo wa tahadhari kubwa sana. Simba anahitaji alama tatu, anahitaji pointi tatu za kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Mchezo wa leo ni kwetu ni fainali kuhakikisha kabisa kama vile HOROYA anaacha pointi tatu hapa nyumbani. Ajarishi ni goli la aina gani, lakini kikubwa Uloya hawa amefanyaje, ameondoka. Na mcheza kwao siku zote utunzwa na mcheza kwao siku zote sio mtumwa, lakini inategemeana kama vile wewe unacheza vipi. Simba anapokuwa katika dimba la kwetu hapa Benjamin Mkapa, unamuona Simba yule aliyebadilika, sio Simba ambayo yupo ugenini. Kwa hiyo pointi ambazo zitaifanya Simba kwenda hatua ya robo fainali zipo kwa mwana Simba mwenyewe na kwa wachezaji wenyewe ambao wataamua mchezo huo.
Ukiachana na wachezaji, tuje kwa upande wenu nyie watu wa hamasa.
Naam.
Leo inakupa hamasa hipi kuingia baada ya mpira kuanza? Kuna staili gani labda mpya mmeweza kuidesign ama mmeweza kuiandaa siku hii ya leo?
Style zipo nyingi sana, lakini ya hamasa jinsi ninavyotizama mwitikio wa watu na mpaka sasa ni saa 8, alhamdulillah tunashukuru Mungu. Mwitikio wa siku ya leo utakuwa ni mkubwa sana. Lakini tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba hamasa hii inalipa kiasi gani. Lakini tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba staili hazitakuwa tofauti sana na zilizopita, unaona? Tunataka tuwaonyeshe kitu tofauti kwamba tunaamua leo hii, lakini tumeongeza vitu viwili tu, unaona kwamba tutashikana mikono baada ya HOROYA tayari ameshakula hapo goli mbili. Tunaanza tunaruka hapo, unaona? Tunahakikisha. Lakini kama tayari HOROYA hapo tayari ameshakata maji yako shingoni kabisa, hae hae, anaemea hapo puani kabisa, roho inamtokea mguuni, unaona, basi tunampungia mkono, tunamuaga kwa heri HOROYA, kafia bila safari, umeshakufa ndani ya Benjamin Mkapa, kwa hiyo nenda ukazikwe nyumbani kwenu. Sisi hapa hatutaki kukaa na mzoga wa aina yoyote ile.
Majeraha mlioyapita baada ya mchezo wa Vipers, mchezo wa Raja Casablanca, hii leo haina pressure kuingia hapa katika mchezo wenu huu wa leo, haipi uoga labda?
Hakuna uoga wa aina yote. Tumefungwa na Raja ni bora. Unaona, ila tunayokutana naye huyu aisee, kwa Simba akitoka Raja anafuata Simba Sports Club katika kundi letu, na ambao tuna matumaini makubwa sana. Kwa hiyo huyu naye anakutana na kipigo kile kile. Unaona, kama yeye alikuwa kitu tufunga goli moja, sisi hapa na imani kabisa tunafunga goli hizi goli mbili, na kama akikaa vibaya tena tunamuongezea la tatu kumtonesha kidonda kwamba wewe ulifunga goli moja na si hii ni zawadi yako wewe, ondoka nayo. Lakini sisi hizi faida za magoli mawili haya ni ya kwetu sisi, ya wanahamasa walioitikia, na hili lingine tena ni la viongozi wetu waliohakikisha kwamba vile tunakuwa kitu kimoja.
Goli tatu hii inatoa tafsiri gani labda? Inatoa tafsiri ya kusema kwamba ni mchezo ni rahisi, HOROYA ni wa rahisi kiasi hivi?
Sio wa rahisi kiasi nani kihivyo, ukiwatizama ni watu ambao kidogo wameenda hewani. Lakini kama mwalimu itampendeza aingize tu wachezaji ambao ni wazuri, ambao nikimuona kabisa kama vile hata Kibu Dennis, hii ni mechi ya kwake yeye. Sitaki kumwangalia kama vile kafanya vizuri katika mechi ya Vipers. Hapana. Ana nguvu, ana ile hali na morali akiwa katika dimba letu hapa. Apewe nafasi anaweza kufanya kitu. Lakini wachezaji wote waliosalia, na ukiangalia wachezaji saba wote wametoka katika timu zao za taifa, au wachezaji ni bora, unaona. Lakini pia Maajabu ambayo yanaweza katokea leo ni kuwashtukiza tena Watanzania wengine, wachambuzi wale wa mchongo, kumuona Sakho akiscore ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa.
Sakho kuscore ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Wewe binafsi nafasi ya mbele pale mshambuliaji, nani ungependa labda hii leo aanze?
Kwangu mimi atakayeanza kaanza, mwalimu kamwamini na sisi tumemwamini, aende akaifanyie kazi nembo ya timu yetu ya Simba Sports Club na aonyeshe ile nguvu moja ambayo sisi wana Simba tu huwa tunahitaji siku zote.
Binafsi ungevaa viatu vya kocha Robertinho, labda ungependa kuanza na mshambuliaji wa aina gani? Ungevaa viatu vya Robertinho?
Kwangu mimi kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa kwa sababu ya Simba Sports Club na wako pale wanafaa kuitumikia Simba Sports Club. Mchezaji yoyote yule, hata kama ningempanga mchezaji ambaye hachezi hata wiki mbili hajacheza hajagusa, lakini leo hii nikimpanga hata pale Hassan Dilunga, kama angekuwa yupo ndani ya timu yetu angeweza kufanyaje? Angeweza kufanya vizuri tu. Kwa sababu gani? Huwa tunakuwa na morali ambao yani katika dimba la Benjamin Mkapa, yani ile kitu ikija kwa sababu vile atoke mtu wewe tunaionyesha pale. Mtu yoyote yule kwanza wanakuja kwanza wakijua huu uwanja katika viwanja vyetu huko majumbani kwetu kwa huko nchini kwetu hatuna uwanja kama wa namna hii. Lakini pia watakuja wanashangaa wanachama wa Simba Sports Club walioitikia, unaona mashabiki wake wale kwamba vile ni wa aina gani, unaona. Kwa hiyo hizo ni silaha tosha tu za kuhakikisha kama vile wanafanya wanapotea. Kwa hiyo mimi akianza Baleke sawa, akianza Phiri fresh kabisa, na hata Kibu Dennis. Yes.
Hapo umemtaja Hassan Dilunga HD. Binafsi kwa upande wenu nyewe, baada ya kusikia Dilunga amerejea kwenye kikosi cha Simba, mlijisikiaje labda?
Furaha tena, furaha tena sana sana sana, kwa sababu kaitendea haki jezi ya Simba Sports Club. Amevuja jasho na jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo furaha yetu kurudi katika dimba, unaona, au katika timu yetu, unaona, ni furaha kubwa sana, unaona, kwa sababu alipata injury akiwa ndani ya Simba Sports Club. Leo hii anarudi, tunatakiwa tufanyaje? Tumpe backup saa ya kutosha.
Kama isingekuwa sheria na kanuni zilizomfanya Dilunga kuto kuwepo katika michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika, je, asingekuwepo huko leo ungemuona kuanza kwenye kikosi cha Simba?
Mechi yake kaka, mechi ilikuwa kwake kabisa hii mapema, Dilunga kabisa moja kwa moja, ni mechi ya kwake hii na uwanja wa kwake huu, Hakuna kumzuia kabisa, ni mapema kabisa mtu anapotea, kwa sababu Dilunga ana vitu fulani hivi, anajua kuuficha mpira.
Angeingia moja kwa moja, na hakuna kumzuia.
No, ni mchezaji ambaye amekamilika.
Neno lako la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba?
Tunawapenda wana Simba na waendelee kuisupport timu yao ya Simba Sports Club, waje kwa wingi. Sio leo tu, naona hata baada ya leo tunapoitafuta nusu fainali wajitokeze kwa wingi. Hii ndio timu yetu.
Goli ngapi leo?
Baba, nimesha stabiri. Ngapi? Mbili. Wakikaa vibaya tuongeza la tatu, wanda wao huko huko.
Shukrani.
Asante sana.